بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 23 mwezi wa Shawwal mwaka wa 1440, katika darsa ya risala Bawa'ithul Khalas min adh-Dhunub, Sheikh Abdul Razzaq Ibn Abd al-Muhsin al-Badr حفظه الله تعالى, ambao ni sharh au taaliq ya maneno ya Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala katika kitabu chake Uidatus Sabirin, mambo ambayo ni sababu ya kumzuia Muislamu kutokamana na kuingia katika maasi. قال الإمام ابن القيم رحمه الله: الخامس عشر التفكر في الدنيا وسرعة زوالها وقرب انقضائها. Katika sababu zinazomsukuma Muislamu kujiepusha na madhambi, atafakuru fi dunya, ni kukaa chini na kuitafakari na kuizingatia hii dunia, wa sur'ati zawaliha wa qurbi inqidaiha, na upesi wa kuondoka kwake na kukaribia kuishia kwake. فلا يرضى لنفسه أن يتزود منها إلى دار بقائه وخلوده أخس ما فيها وأقله نفعا إلا ساقط الهمة. Hakuna yeyote ambaye atairidhia nafsi yake kubeba kile alichojiandaa nacho kwa ajili ya akhira, nyumba ambayo atabakia milele. Hakuna anayeridhia nafsi yake kubeba kilicho kibovu kabisa, nao ni maasi, ama kichache katika manufaa yake, isipokuwa yule ambaye himma yake imeanguka. Allah subhanahu wa ta'ala yaqul: ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. Kwa mtu ni ajiandae kwa ajili ya akhira, nyumba ambayo atakaa milele. Hakuna aliye na akili timamu na himma ya juu ambaye ataridhia kwenda mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala akiwa amebeba kilicho kibovu kabisa katika hii dunia, nayo ni maasi, wakabeba kile ambacho manufaa yake ni machache, isipokuwa akiwa mtu ambaye himma yake imeanguka. Daniul murua mayitul qalb, ambaye hana murua ama ni duni murua wake, bimaana tabia zake ni mbovu, mtu muovu. Kadhalika mayitul qalbi, mtu ambaye moyo wake umekufa. Huyu ndiye atakayeridhia kubeba kichache au kubeba kilicho kibovu kabisa katika hii dunia aelekee nacho akhira.
فإن حسرته تشتد إذا عاين حقيقة ما تزوده وتبين له عدم نفعه له. Majuto yake yatazidi na kuwa makubwa akiona uhakika wa kile alichojiandaa nacho kwa ajili ya akhira. Bimaana kesho akhira akiona kile ambacho amekwenda nacho atajuta na majuto yake yatazidi, na ikimbainikia kutomnufaisha kile alichokibeba majuto yake yatazidi. Fakaifa idha kana taraka tazawuda ma yanfa'uhu ila zadin yu'adhabu bihi, itakuwaje yule ambaye amewacha kubeba kile ambacho kitamnufaisha katika amal, akaenda akabeba kile ambacho kitakuwa ni sababu ya yeye kuadhibiwa. Wayanaluhu bisababihi ghayatul alam, na kubeba kile ambacho atapata kwa sababu yake upeo wa uchungu katika adhabu. Bal idha tazawwada ma yanfa'uhu wa taraka ma huwa anfa'u minhu kana hasratan alayhi, bali hata yule ambaye atabeba kinachomnufaisha, pamoja na kuwa amebeba kinachomnufaisha, lakini nyuma amewacha kile ambacho kingelikuwa na manufaa zaidi kwake yeye, pia huyo atajuta. Vipi alibeba maasi? Bimaana kwa mfano mtu ambaye amefanya wema lakini alikuwa na uwezo wa kufanya wema mkubwa zaidi, akiona yale malipo aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, atatamani lau kama angelirudi duniani afanye wema zaidi ili alipwe zaidi. Sasa huyu ni mwema, atakuwaje muovu majuto yake? Kwa mtu akae chini aizingatie hii dunia kuwa ni nyumba ya amali na itakwisha haraka sana. Hakuna yeyote katika sisi tunaoishi leo ana dhamana ya umri wake, hata sekunde moja inaokuja hakuna yeyote ana dhamana kuwa ataishi. Kwa wakati wowote mauti yaweza kukujia, lakini cha msingi ni kuwa tumejiandaa vipi, tumechukua nini katika hii dunia kwa ajili ya akhira. Qala Sheikh عبد الرزاق حفظه الله: الأمر الخامس عشر من بواعث ترك الذنوب سرعة زوال الدنيا وانقضاؤها. فالحياة الدنيا سريعة الانقضاء، maisha ya dunia upesi sana huisha. Kama qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, mali walidunya. Mtume sallallahu alayhi wasallam, na nini mimi na hii dunia? Maana hana haja nao hii dunia. Kisha akapiga mfano akasema, ma ana fi dunya illa karakibin istadalla tahta shajaratin thumma raha wa tarakaha, sikuwa mimi katika hii dunia isipokuwa ni kama mfano wa msafiri. Msafiri anayesafiri na kipando chake, akafika sehemu kuna kivuli, akaingia chini ya kivuli kujipumzisha cha mti, kisha akaondoka na safari yake, akawacha kile kivuli pale pale. Ama mtu utembea na kile kivuli? La, kivuli utakiwacha pale pale. Ndio mfano wa hii dunia. Umekuja nufaika katika hii dunia kwa amali njema, sababu ndio wakati na kipindi ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekupa ujiandae kwa ajili ya akhira. Ukimaliza utaondoka na kuiwacha hii dunia. Lakini je, ulipoondoka umeondoka na faida gani? فإذا تفكر الإنسان في سرعة زوالها وأنها مع ذلك دار ابتلاء وامتحان، تيقن أن إضاعة الوقت في هذه الحياة القصيرة فيما لا ينفع من الخسران المبين، فضلا أن يضيع وقته في المعاصي التي ستكون وبالا عليه يوم القيامة. Anapotafakari mwanadamu Ule uharaka wa kuondoka hii dunia, na kuwa pamoja na uharaka wa kuondoka kwake ni jumba la mitihani, ni sehemu ambayo watu waonjwa, basi hapo atakuwa na yakini kuwa kupoteza wakati katika uhai huu ambao ni mfupi, katika mambo ambayo hayana faida na manufaa kwake yeye, ni hasara iliyo wazi. Na hapa pengine apoteza wakati wake tu, la lahu wala alayhi. Kwa mfano mtu alala tu, namna alala, pumzika yeye mwenyewe, afanye jambo la maasi, yeye alala tu, afanye jambo ambalo ni mubah. Pamoja na kuwa afanye hili, ikiwa yuwajua uhakika wa dunia, atajua kuwa huu ni hili jambo nalifanya ni kupoteza umri wangu na ni hasara ya wazi kwangu mimi. Sasa tizama yule ambaye apoteza wakati wake katika maasi, mambo ambayo yatakuwa ni maangamivu kwake yeye siku ya Kiyama, huyo atakuwaje? Ikiwa yule ambaye amepoteza umri wake katika yale ambayo si maasi amepata hasara, je, huyu ambaye amepitisha wakati wake katika maasi, huyu atakuwa namna gani? Bila shaka hasara yake itakuwa ni kubwa zaidi, kwa sababu ameupoteza wakati wake katika mambo ambayo yatarejea katika kumwangamiza. Walidhalika yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kun fi dunya ka'annaka gharibun au abiru sabil, kuwa katika hii dunia kama mfano wa mgeni amesafiri, amekwenda mahali ni mgeni, au mpita njia tu. Wadhālika anna al-ghariba wa 'abira as-sabil la yu'alliqu qalbahu bi shay'in fi baladi al-ghurbati, bal qalbuhu muta'alliqun bi watanihi al-asli. Mgeni siku zote au mpita njia haufunganishi moyo wake na chochote katika ile nchi ya ugeni, bali moyo wake umefungamana na ile nchi aliyotoka, kule alikotoka arejea kule kule. Lakini muangalie mgeni mwingine, ameshughulishwa na mambo mengi kule ugenini, lakini akasahau ukifika wakati ataondoka awache kila kitu, akajitia kwenye hasara na hakuna faida yoyote atakayoipata ule wakati unapoisha. Wa inma hammuhu fi safarihi an yaqdi hajatahu wa yarji'a ila watanihi. Mgeni siku zote hamu yake katika safari yake ile atekeleze haja yake katika ile nchi aliyokwenda, kisha arudi nchi yake akiwa amemaliza haja yake anayohitaji, wala sio kwenda kuweka makao kule wakati sio kwenu, utarudi kwenu. Sasa mfano huu ni hii dunia. Makazi ya asli ya mwanadamu ni ndani ya nini? Pepo. Mtu wa kwanza aliyeumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala, Adam, mahali pake alimweka katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akatoka kwa kosa alilolifanya, Allah subhanahu wa ta'ala akamsamehe. Sasa hapa duniani si kwake, makao yake ya asl ni kuishi katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa akili yote ya mwanadamu yatakikana hapa duniani iwe ni kurudi katika ile sehemu ambayo ndiyo asli yake, nao ni pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hapa ajiandae na kile ambacho ni haja kwake yeye kujiandaa nacho ili arudi kule alikotoka, nao ni amali njema katika huu ulimwengu, ajitayarishe ili arudi kule alikotoka. Ikiwa hatokuja hapa duniani na kujiandaa na kujipanga vizuri kurudi kule alikotoka, basi atarejea kwingine, nako ni waliyadhu billah katika moto wa Jahannam.
Sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo katika mambo ambayo yamsukuma mwanadamu katika kujiepusha na maasi, kuitafakari hii dunia na uharaka wa kuondoka kwake. Kwa hivyo ajiandae kwa ajili ya akhira. قال الإمام ابن القيم رحمه الله: السادس عشر تعرضه إلى من القلوب بين أصبعيه وأزمة الأمور بيديه وانتهاء كل شيء إليه على الدوام. Kutafuta na kutaka kutoka kwa yule ambaye nyoyo za watu wote ziko katika vidole vyake viwili na mambo yote yako katika mikono yake na kila jambo laishia kwake daima. Kwa hivyo awe atatafuta kutoka kwake na kumuomba na kutaka kutoka kwake. Fala'allahu an yusadifa awqatan nafahat kama fi al-athar al-ma'ruf inna lillahi fi ayami dahrihi nafahat. Huenda katika kuomba kwake na kutaka kwake akasudufiana na wakati wa kutoa, wakati ambao Allah subhanahu wa ta'ala utoa, kama ilivyokuja katika athar ma'ruf, inna lillahi fi ayami dahrihi nafahat. Allah subhanahu wa ta'ala katika masiku aliyoyaumba kuna masiku ambayo hutoa zaidi. Fata'arradu linafahatihi, kaimizwa katika zile siku ambazo tutarajia kuwa Allah subhanahu wa ta'ala hutoa zaidi, ndiyo pale tukimbilie katika kuomba na kutafuta. Was'alu Allah an yastura awratikum wa yu'ammina rawatikum, muombeni Allah subhanahu wa ta'ala awasitiri aura zenu na awape amani kutokamana na kile ambacho mna hofu nacho, kwa ile hofu yenu awaondolee. ولعله في كثرة تعرضه يصادف ساعة من الساعات التي لا يسأل الله فيها شيئا إلا أعطاه. Na huenda katika wingi wa kutafuta kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala, mwanadamu akasudufiana na wakati katika nyakati ambazo Allah subhanahu wa ta'ala haombwi chochote isipokuwa atatoa. Faman u'tiya manshura ad-du'ai u'tiya al-ijaba, bimaana yule anayefunguliwa milango ya dua akawa yuwaomba, basi bila shaka atapewa jawabu ya kile anachokiomba. Fa innahu law lam yurid ijabatahu lama alhamahu du'aahu, kwani hakika lau kama Allah subhanahu wa ta'ala hataki kumuitikia maombi yake, basi asingempa fahamu na ilham ya yeye kumwomba. Haukuwa ni mwenye kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa Allah ndiye aliyejalia wewe umuombe ili akupe. Kama qila law lam turid naila ma arju wa atlubuhu min judi kaffika ma awwadtani talaba, lau kama hutaki mimi nipate kile ninachokitarajia na kukiomba katika ukarimu wako, basi usingenizoezesha mimi kuomba. Bimaana Allah subhanahu wa ta'ala hakufanyi wewe uwe ni mwenye kumuomba isipokuwa ataka kukuitikia maombi yako. Kithirisha kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala na kuwa na dhanna nzuri na Allah subhanahu wa ta'ala atakupa kile unachokiomba. Ibn Qayyim aendelea kusema, na haya maneno ni adhim sana. Katika maneno aliyozungumza Kwenye hii sehemu ya 16 haya maneno ni muhimu sana. Wala tastawhishu min dhahiri alhal, usipate ususuavu au istihash katika dhahiri ya hali. Bimaana usione hali yako ni mbovu ukamdhania vibaya Allah subhanahu wa ta'ala, ukadhania kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amenifanyia hivi kwa sababu mimi ni muovu, kwa sababu ni kadha, mbona mimi, mbona kadha. Kwa usiwe na wuhsha, kuhisi wuhsha katika ile dhahiri ya hali unaoiona katika nafsi yako. Fa inna Allah subhanahu yuamilu 'abdahu bimuamalati man laysa kamithlihi shay'un fi af'alihi. Allah subhanahu wa ta'ala huamiliana na mja wake muamala wa yule ambaye hana mfano wake yeye katika vitendo vyake. Kama laysa kamithlihi shay'un fi sifatihi, kama vile hana mfano wake chochote katika sifa zake. Fa innahu ma haramahu illa liyu'tiyahu, Allah hakukunyima isipokuwa kwa ajili ya kukupa. Pale unaponyimwa ni kuwa Allah ataka kukupa, si kama mfano wa viumbe akikunyima ndio hataki kukupa. La, Allah muamala wake tofauti. Pale anapokunyima ndio atakapokukupa. Wala amradhahu illa liyashfiyahu, wala hakukupa maradhi isipokuwa ni akupe ponyo. Wala afqarahu illa liyughniyahu, wala hakukupa ufakiri isipokuwa ni akupe utajiri. Wala amatahu illa liyuhyiyahu, wala hakumfisha isipokuwa ni kwa ajili ya kumpa uhai. Wama akhraja abawayhi min aljanna illa liyuidahuma ilayha ala akmali halin, na hakuwatoa Adam na Hawa kutoka peponi isipokuwa ili awaregeshe wakiwa katika hali iliyokamilifu zaidi. Kama qila ya Adam la tajza' min qawli laka ukhruj minha, kaambiwa Adam usikose subra na kukata tamaa kwa kuwa mimi nimekwambia wewe toka katika pepo yangu. Falaka khalaqtuha wa sa'u'iduka ilaiha, kwa ajili yako nimeiumba hii pepo na mimi nitakurejesha katika hii pepo. فالرب تعالى ينعم على عبده بابتلائه. Allah subhanahu wa ta'ala humneemesha mja wake kwa kumuonja, wayu'tihi bihirmanihi, na humpa kwa kumnyima, wayusihuhu bisaqamihi, na humpa siha na afya kwa kumpa maradhi. Fala yastawhishu abduhu min halatin tasu'uhu aslan, kwa hivyo asione upweke yule mja na istihash, akaona jambo la ususuavu baina yake na Mola wake katika hali ambayo haipendezi kwa nafsi yake, aslan asiwe na hisia kama hizo. Illa idha kanat tughdibuhu alayhi wa tub'iduhu minhu, jambo ambalo latakikana likutie wasiwasi wewe ni lile ambalo lamfanya Mola wako akuchukie na kukukasirikia, jambo ambalo la kuweka mbali na Allah subhanahu wa ta'ala, hilo ndio likutie wasiwasi. Ama hali zingine za kawaida, ikiwa ni maradhi Allah subhanahu wa ta'ala amekuonja nayo, basi amekupa maradhi yao ili akupe kilicho bora kuliko hicho. Ikiwa amekupa ufakiri, basi hakukupa isipokuwa kwa ajili ya kukutosheleza. Wa hakadha. Cha zaidi ni mtu awe na husna dhanni na Allah subhanahu wa ta'ala. Fama dhannukum bi rabbil alamin. قال الشيخ عبد الرزاق حفظه الله: الأمر السادس عشر من هذه البواعث Aliltija'u ila man biyadihi kullu shay, kuegemea na kuregea kwa yule ambaye katika mikono yake amiliki kila kitu. فإذا علم العبد أن قلوب جميع العباد بين أصبعين من أصابع الرحمن يقلبها كيف يشاء، وأن أزمة الأمور طوع تدبيره وتسخيره عز وجل، سارع إلى الالتجاء إليه وصدق التوكل عليه والاعتصام به ليقيه شر نفسه ويعيذه مما يسخطه ويهديه إلى صراطه المستقيم. Akijua mja kuwa nyoyo za waja wote ziko baina ya vidole viwili vya Allah subhanahu wa ta'ala, azigeuza anavyotaka, na kuwa mambo yote yako chini ya mpangilio yake na yeye ndiye anayeyapeleka, basi hapo atakimbilia katika kuelekea na kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala na kumtegemea kikweli Allah subhanahu wa ta'ala na kushikamana naye ili amuhifadhi na kumweka mbali na shari ya nafsi yake na kumlinda kutokamana na yale yanayomkasirisha Allah subhanahu wa ta'ala na kumuongoza katika njia yake iliyonyoka. Kama qala ta'ala, waman ya'tasim billahi faqad hudiya ila siratin mustaqim. Na yeyote mwenye kushikamana na Allah basi huyo ameongozwa kwenye njia iliyonyoka. Qala subhanahu wa ta'ala fi haqqi as-sahaba, walakin Allah habbaba ilaykum al-imana wa zayyanahu fi qulubikum, lakini Allah subhanahu wa ta'ala amekupendezeni nyinyi iman na akaipamba katika nyoyo zenu. Wakaraha ilaykum al-kufra wal-fusuqa wal-isyan, na amekufanyeni muchukie ukafiri na upotofu na uasi. Nani aliyefanya hayo yote? Allah subhanahu wa ta'ala. Tizama kuanzia mwanzo, walakin Allah habbaba ilaykum al-iman wa zayyanahu fi qulubikum. Kwa hivyo nani aliyefanya hayo yote? Allah subhanahu wa ta'ala, aliyowafanya masahaba wachukie ukafiri, wachukie maasi, wachukie madhambi, nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayemiliki haya yote, ni juu ya mja kukimbilia kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo sije akakupata matatizo ukawa ni mwenye kupotea kwa yale matatizo yaliyokupata, la, bali yale matatizo yakurudishe kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tizama makafiri na washirikina na ushirikina waliokuwa nao. Allah subhanahu wa ta'ala sema, fa idha rakibu fil fulki da'u Allah mukhlisina lahu ad-din. Wakipatwa na shida wamuomba Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Kipanda kwenye chombo cha baharini, wakatikiswa mle baharini, washirikina, Allah asema da'u Allah mukhlisina lahu, fa kaifa bil mu'min? Vipi mu'min muislamu wa kisawasawa? Na wangapi ambao tumewaona Allah subhanahu wa ta'ala alipowafungulia katika dunia ikawa ni sababu ya wao kuwa mbali na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah akawaonja, akawadhiki katika dunia yao, ikawa ni sababu ya kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo usione dhahiri ya hali ikakubadilisha ukawa muovu zaidi, la, bali ile dhahiri ya hali yatakikana ikusukume wewe Muislamu kurudi zaidi, alaka yako iwe zaidi baina yako na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ushikamane na Allah subhanahu wa ta'ala. Walihadha جاءت السنة بأدعية كثيرة تحث على الاعتصام بالله عز وجل في الأمور كلها. Na kwa sababu hiyo zimekuja katika sunna dua nyingi zinazotuhimiza kushikamana na Allah subhanahu wa ta'ala katika mambo yote.
منها دعاؤه صلى الله عليه وسلم: اهدني لأحسن الأخلاق لا يهدي لأحسنها إلا أنت، واصرف عني سيئها لا يصرف عني سيئها إلا أنت، إلا أنت. Hapa yaonyesha kule kushikamana na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu hakuna anayeyafanya haya yote isipokuwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Hata akhlaq, ili tabia zako ziwe nzuri ni mpaka akuongoze Allah subhanahu wa ta'ala. Ili kujiepusha na tabia mbovu ni mpaka atakapokuongoza Allah subhanahu wa ta'ala. قال الحافظ ابن كثير رحمه الله: الاعتصام بالله والتوكل عليه هو العمدة في الهداية. Kushikamana na Allah subhanahu wa ta'ala na kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo nguzo katika kupata uongofu. Wal'uddatu fi mubaadati alghiwaya, na ndiyo maandalizi ya kumweka mtu mbali na upotofu. Walwasilatu ila rashad, na ndiyo njia inayomwelekeza katika uongofu. Wa tariqu sadad wa husulu almurad, njia ya kupata usawa, kushikamana na Allah subhanahu wa ta'ala na kupata yale malengo na makusudio anayoyakusudia mwanadamu hayapati isipokuwa atakaposhikamana na Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu almusta'an. Sallallahu an yanfa'ana bima 'allamana wa an yazidana 'ilma wa an la kilana ila anfusina tarfata 'ain. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيكم.